Salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Yaqulu Rasul alayhi salatu wassalam, alinu hadha nikah waj'aluhu fil masajid wadribu alayhi bidufuf. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, itangazeni nikaha na muifanye msikitini na muipigie matwari. Nikaha kupigiwa matwari ni katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, mpaka akasema faslu ma baina alhalali wal haram as-sawt wad-duf, kupambanua baina halali na haramu ni sauti na kupiga matwari. Kwenye nikaha tunataka kupigwa matwari, ikiwa ni kupiga ni wanaume ni sawa, kwa sababu hadithi imekuja kwa dhamiri ya kiume, alinu hadha nikah, haikuja alimna hadha nikah waja'alna fil masajid, alinu wanaume, na ikiwa ni wanawake pia wapige matwari pia ni katika sunna za nikah. Na alhamdulillah, tashukuru siku hizi wanawake wamekuwa na kheri kubwa katika harusi, kusoma maulid imekuwa ni thawabu na ni uzuri kuliko kuwa kuita waimbaji ama kupiga manyimbo ambao yasokwenda mbele wala yasorudi nyuma. Sasa tuko katika sherehe ya nikaha. Nikaha patikana kupigwe matwari, kutolewe kasida, kuimbe nyimbo ambazo nyimbo nzuri, sio nyimbo chafu za maneno yasiyosemeka, maneno mabaya, taka maneno mazuri kabisa. Isiwe nyimbo za matusi na matango, hizo hazifai. Bali si maneno yasiyosemeka yakawataimbwa. Na ndio tukasema hadithi moja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakati wa harusi Sayyidatuna Aisha alipoalikwa harusi ya mmoja katika Ansar, Al-Fari'a bintu Sa'di, Sayyidatuna Aisha akenda, ambaye akaolewa na Nabii bin Jabir. Mtume akamwambia Aisha, makana maakum lahun, hamuna mapumbazi nyinyi. Fa inna al-ansara yujibuhum lahu, maanswara wapenda sana mapumbazi. Hadithi iliyopokelewa na Imam Bukhari na Imam Ahmad. Kisha hadithi nyingine akaambia, je, hamweki kijakazi akapiga matwari na akaanza kuimba? Hamweki kijakazi akaanza kupiga matwari na kuimba. Ndio Ibn Taymiyyah katika kitabu chake Fatawa Kubra akasema, hadithu niswa wa darbu dufi fil afrah sahihun faqad kana ala ahdi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Hadithi ya wanawake, yani wanawake kupiga matwari na hadithi ya kupiga twari ni sahihi. Hii ilikuwa wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani ni sahihi na ilikuwa wakati wa Mtume. Mwanzo ni sahihi, kisha ilikuwa wakati wa Mtume. Mtume akaanza kufundisha Sayyidatuna Aisha nyimbo za kuimba akienda harusini. Akamwambia, takulu madha Rasulullah, yani usema nini? Niseme nini? Mtume akamwambia, haya, ukienda harusini mkipiga matwari imbeni nyimbo hizi, atainakum atainakum fahayuna nuhayikum walau la dhahabu al-ahmar ma halat biwadikum walau la hintatu samra ma saminat adharikum. Nyimbo waliofundishwa Sayyidatuna Aisha na Mtume akienda harusini aimbe hini, atainakum atainakum, tumekuja tumekuja, haya tumekuja, tufunguleni mlango. Wewe anayoimba hodi hodi twabisha, ndio hizo hizo, tumekuja tumekuja tena, tuamkieni na mtuamkie ninyi, yani tuamkieni, tuwapa salamu, tuwasalimia, tuwauliza habari, zote ni nyimbo. Walau la dhahabu al-ahmar ma halat biwadikum, lao si dhahabu nyekundu hatungekuja katika wango wenu. Kuna dhahabu nyekundu tumekuja kuichukua. Nini dhahabu nyekundu? Kuna kitu cha dhahabu nyekundu. Dhahabu nyekundu ni ile alisema Nabii Suleiman. Kuna bwana mmoja alikwenda kwa Nabii Suleimani akamwambia, mimi nataka kuoa, nioe mwanamke gani? Akamwambia, alaika bidhahabi al-ahmar wal fiddati al-bayda wahtari faras lialla yadhriba. Akamwambia, jilazimishe na dhahabu nyekundu ama fedha nyeupe, silva nyeupe, lakini nakutahadharisha farasi asikupige. Nabii Sulemani, maka yule bwana alimwambia Nabii Daudi, mimi nataka kuoa. Nabii Daudi akamwambia nenda kwa Sulemani atakupa shauri.
Nijilazimishe dhahabu nyekundu na fedha nyeupe, nitahadhari farasi asiyekanipiga. Mie maana sielewi maana yake dhahabu nyekundu. Akamwambia maana yake alaika bidhahabi al-ahmar, maana dhahabu nyekundu maana yake ni mwanamwali. Jilazimishe kuoa mwanamwali, mwanamwali ndio dhahabu nyekundu. Kisha walfidhati albayda, ama ile fedha nyeupe, silva nyeupe nani? Maana ni mke mkuu asiozaa, ndio fedha nyeupe. Kisha namtahadharisha na farasi asikupige. Farasi nini? Akamba yule mwanamke mwenye watoto wengi kisha wewe ukamuoa. Ama yule mwanamke ambaye kwamba ni kizee, usiende kuoa mwanamke mzee ukamziga mtu hukuzaa wewe umoa. Ndio tena wengine wa Wataliani, wewe Mtaliani humzae atamuoa. Ukifuatana mtu ataona ni mtoto wake, kumbe ni mume yake. Wengine kubali wakaolewa na Taliani wazee, ukafikiri ni kijana chake, kumbe ni mke wake. Usiolewe na mume mzee. Basi akamwambia hao ndio umetahadharishwa. Huyo farasi make asikakupiga yule mwanamke mwenye watoto wengi kwa mume mwingine, ama mwanamke ambaye kwamba ni mzee. Basi Mtume akamwambia Sayyidat Aisha, kaimbe walaula dhahabu al-ahmar ma halat biwadikum, lao si dhahabu nyekundu basi hatungelishuka katika mlango wenu. Walaula hintatu samra, lao si ngano ile rangi ya silva, masamina tadharikum, wale wanawali wenu hawangeliwanda. Muona mafumbo matupu haya. Mtume afundisha Sayyidat Aisha akaenda harusini aimbe hivyo, wale wanawali kwa sababu ya ngano ze ngano rangi ya silva ndio wamewanda. Hiyo ndio nyimbo Sayyidat Aisha alifundishwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Rabi binti Muawiyah asema alikuja Mtume wakati mimi nilipofanyiwa harusi, akaketi nyumbani kwangu, kisha wakawa wale vijakazi huku wakiimba na wakipiga matwari na wakisema waliouliwa katika Badri, mpaka mmoja akasema wafina nabii ya'lamu ma fi ghadin, tuna mtume ajua yaliyokuwa kesho. Mtume akamwambia usiseme neno hilo, sema maneno mengine. Rawahu Bukhari wa Abu Daud wa Tirmidhi. Kwa hiyo katika nikaha ni sunna kupiga matwari, na katika nikaha ni sunna mahari. Kuna kitu chaitwa mahari, kuna kitu cha kwenda kutoa mkono. Kule kwenda kutoa mkono ni sunna umpe kitu yule mwanamke. Mtume asema idha nakaha rajulu imra'atan fasamma la sidaqan fa arada yadkhula alayha falyulqi ilayha ridaan au khataman in kana ma'ahu. Mtu akioa mwanamke na akamwambia atampa mahari fulani, akitaka kumwingilia kule, basi ampe msare ama ampe pete. Kwa mambo kutoa pete ni mambo ya Uislamu, sharia ya Uislamu. Kwenda kutoa mkono, ni sunna, ima umpe pesa yule mwanamke ama utoe pete, pete ya dhahabu mpe, ama utoe seti. Ikiwa na pete ni ndogo, basi toa kubwa seti, mpe seti ya dhahabu, mkufu, bangili, zipuli. Na hadithi nyingine Mtume asema la yasluhu lirajuli, ambapo kale Ibn Umar hadithi marfu, an yaqa ala imraati hata yuqaddima ilayha shay'an min mali ma radiyat bihi min kiswatin wa ta'am. Haifai kwa mwanamume kumgilia mke wake mpaka ampe kitu kidogo kutokana na mali yake ameridhia, kutokana na nguo ama zipoa. Maana mwanamke ukienda kutoa mkono yataka umpe kitu, umpe pesa, umpe nguo, umpe dhahabu. Kisha kuna mahari. Mahari ni yale yanayosema msikitini, uzawijuka ala ma amara Allah bihi min nisaki bimarufin au tasrih biihsan, zawatuka fulana binti fulana bimahari ya kadha. Haya mahari ni lazima kwa mwanamke, na watu wakienda kuoana hutaja ile mahari. Wewe utamuoa binti yetu, mahari utatoa ngapi? Mtume alikataa Sayyidina Ali kumwezesha mwanawe mpaka Sayyidina Ali akatoa mahari. Tena mahari yake kwambia toa mahari, akauza ile nguo ya sita akapata mahari 400 dinari dirhamin, akatoa shilingi dirham 400. Maana mahari ya Mtume ilikuwa ni 400 mpaka 500 na kuanzia shilingi 12. Mtume alioa wake zake wengine kwa kuwapa shilingi 12, wengine 400, mwisho ni dirham 500. Hasa mwanamke ataka umpe mahari, ni haki yake na ni wajibu. Wa atu nisaa sadukatihinna nihla, yani wapeni wanawake mahari yao ni zipoa.
Na Mtume asema adhamu nisai baraka aisaruna muna, mwanamke mwenye baraka ni mwenye mahari machache. Ima mahari utasema pale katika msikitini bimari ya 64 shinan, ama atasema bimari muttafaqi alayhi, yale mahari walioafikiana wao wenyewe shazungumza, bwana takuozesha mwanetu mahari kadhaa. Kuna mahari, kuna na zawadi, kuna vitu viwili, kuna mahari, kuna zawadi. Mwanamke mahari ni mbali na zawadi ni mbali. Zawadi ni zile fanicha. Senali alikuwa dirham 400 alitoa na fanicha. Kwa hiyo ukimwoa mwanamke yataka umpe fanicha, umpe kitanda, umpe kabati, umpe kama ni dressing, ndio hizo ataka umpe za mwanzo hizo, kitanda, kabati, dressing. Kisha mengine ukitaka mwenyewe ni hiari, ukitaka makochi, ukitaka majlisi, ukitaka zozote, utakununulia TV, utakununulia friji, utakununulia freezer, hiyo sasa ni utakununulia DVD, utakununulia receiver, lakini utakununulia mazulia, utakununulia mpira, zote mnunulie. Kisha mwanamke mnunulie zombo za nyumbani, zombo za kupikia, zile za wajibu zile, sufuria, zikombe, zibakuli, sahani, ile pia naye nataka mnunulie. Na ukumbuke ukimnunulia mke wako chombo chochote, ukanunua TV 700,000, ukanunua freezer 400,000, ukanunua chochote, ukamwata yule mwanamke, basi waambiwa toka wewe na begi lako, zitu zote za mwanamke. Kila anachokinunua mwanamke huko nyumbani ni chake. Ukinunua friji, ukinunua freezer, ukinunua TV, chochote unachonunua, ila kile kitu chako mwenyewe hicho ni chako. Kuna zitu kama mfano ni kompyuta ni chako wewe, au pengine ni kitu fulani umenunua ni chako wewe, ni nguo zako, lakini chote ni cha mwanamke. Kila mwanamke isipokuwa nyumba tu ndio si ya mwanamke. Nyumba ni yako mwanamke. Wewe mwanamke ukimwata, mwate atoke na nyumba, azoe nyumba yako tu, kwa kila kitu bwana atoa zake si zako, na ni makosa kuziwia. Kuna wengine wameatake zao, waambia toka wewe tu, hata nguo zake amezishika yule mwanamume ambaye usitoke. Au wengine wafanya kusudi, atakale mwanamke ajiatishe, aseme ni wate ni wate, ili apate zile zombo zituko yeye zipige bei, ataka naja senti ana basi ngoja hukufanya makruh mwanamke kama makruh, basi ni wate, sitaki kuata bwana, ni wate wate, atule kwa kake jifisaha. Yule mwanamke hapa amekuja wataka ni wate wate, basi zombo utamwata yeye. Wengine hufanya namna hiyo kumghuru yule mwanamke ili ataka zile zombo atukue yeye. Kwa zile zombo ni za mwanamke, na mahari ni lazima umpe mwanamke, ima ni baada ya ndoa, ima ni kuchelewesha, ama ni mapema, vile utakavyo wewe. Mageza kumpa mwanamke mahari kwa kuchelewa, ama za kumpa mapema ile mahari pale pale msikitini ni mahari hapa sitini, na ile mahari ni haki ya mwanamke, lazima umpe. Weza kumpa pale, weza kumpa. Na ukifa ikiadaiwa mahari ni lazima ulipe ile mahari. Na umekufa hujalipa mahari ya mwanamke, lazima katika mirathi yako atolewe. Na wala usiseme mahari mingi kisha sema tumesema tu msikitini kufanisha harusi. Maana kufanisha harusi, nasikia za watu kwa katu fulani fulani, ni mahari ya bwana milioni shilingi milioni 1 pale. Na ile mahari ni mwanamke akubaliane na wewe. Ikiwa mwanamke akubali ile mahari, huwezi mpaka ukubaliane, nitakuoza mahari kadhaa, kisha umpe. Na wengine wameoa mpaka leo hawajapa mahari wake zao. Na mahari lazima, madamu umemuoa umemwingilia, lazima umpe mahari. Mwenyezi Mungu asema, wa in talaqtumuhunna min qabli an tamassuhunna wa qad faradtu lahunna fariida fanisfu ma faradtum. Umemuoa mwanamke, umesikizana naye mahari 10,000, lakini ukamwata kabla hujamuingilia, ukaamua kumwata yule mwanamke, kwa hivyo itabidi yale mahari umlipe nusu yake. Wewe umemuoa mwanamke kwa 100,000, lakini ukimwingilia ukampa talaka, pengine mwenye chama fulani au pengine mwanamke hakutaki, kwa sasa katika 100,000 utampa 50,000. 50,000 ni zako, lakini ukimwingilia mahari ni yake. Sasa wewe umeoa mwanamke, mwanamke umeambia ni mwanamwali, mwanamke umeambia ni mwanamwali, ukaenda kumwingilia kumbe ni mke mkuu, si mwanamwali. Sasa utafanya nini? Wewe umemwambia ni mwanamwali, Mimi nimeoa mwanamwali, nimeposa mwanamwali, nikienda kumbe ni mke mkuu ashaharibiwa. Je, nitafanya nini? Sasa hapo kuna mambo ya kufanya. Jambo la kwanza, mahari yatapungua. Mahari yatafanywa hesabu, mahari ya mke mkuu itakuwa si mahari tena mwanamwali, mahari utapunguza. Jambo lingine lisiotekana ni kumkashifu yule mwanamke. Usiwe mwanamke kwa mwana wewe ni mwanamwali ukaenda kwa mke mkuu kaza kashifu. Ah, si mwanamwali kama. Mara nyingine unyamaza siku kwa tano ndio katoa ripoti hiyo. Siku ile nioa lakini kwa si mwanamwali kama kwa wapi siku zote. Kama hutaki basi mwate. Madamu ushamuingilia mimi mahali bwana, mimi nitaka mwanamwali basi. Na kuna jambo lingine ni makosa, lazima tuseme. Halifai kusema lakini lazima tuseme kwa sababu ni kufundishana dini. Mwanamume ameingia ndani, amemwingilia mke wake, mke wake ni mwanamwali, na mwanamwali tunajua akiingiliwa, wengine kutoka na damu. Sasa watu wengine huweka kitambara kile. Kile kitambara, ile damu ikiingia pale, ile ni kama ushuhuda kwa kuwa ule mwanamke alikuwa ni mwanamwali. Inapo wewe umemwingilia mke wako ukamwona mwanamwali, basi wale wazazi pia ni uzuri wachukue zawadi wampe mtoto wao, kwa kuwa tukushukuru binti yetu umeketi vizuri mpaka umekuwa mwanamwali. Yani wampe, wamtunukie, wampe tunu hizi tutakupa kwa kuwa umepakana mwanamwali, na washukuru sana, na wajue waweza kuipata pepo kwa sababu ya kumhifadhi binti yao kuwa ni mwanamwali. Na wewe mwanamume ukimjilia mwanamke mwanamwali ukawa ushautoa ule uwanawali wake sasa, maana baada wanawali ni wanasima sasa. Ushamaliza ule wanawali hapo sasa umpe zawadi. Pale pale kwenye kitambara toa cha kutoa, umpe. Toa pete, toa mkufu, toa pesa. Kwa hiyo toa pale kama zawadi zako. Ukienda kumpa mkono mpe. Ukienda kufanya wanawali pale kwenye kile kitambara weka pesa pale, weka mkufu, weka pete. Ndio sunna hiyo. Kisha kile kitambara kihifadhiwe, angalie ni mamake basi ama ni shangazi yake, watu mmoja hivi basi. Lakini wanawake ndio kwa kitambara kikatezewa ngoma kitambara, fikiria. Ndio alfajiri usikie midundo ndio nani kitambara kuzungushwa, majirani wote wanaonyeshwa, haifai bwana, ni mambo ya ndani, mambo ya mtandao. Kitambara kasimamishwa namna hii tena, kitambara chenyewe utawezeshwa kile kikazungushwa namna hii. Nini? Ile ni siri yenu tu. Ni siri. Na pale ndo mambo ndio wengine pale huja kukosa pale. Ndio kuna namna zake. Kuna mtu ataka swali la kamili, aombe Mwenyezi Mungu, asomewe dua. Mara wengine ni hao mwida kuchapa tu bwana. Pengine yule mwanamke kuna mwanamume mpenda sana, ni wewe. Ule mwanamke kuna mwanamume mpenda, kwa nini ukamwoa wewe? Na pengine wewe kuna mwanamke unamtaka, ule mwanamke hukuoa, ule mwanamke kwa nini hakunioa mimi? Ngoja sasa ni mchapa. Wani mawili sasa, ima ni mume ama ni mke. Ima mume ilikuwa tena wengine wameagana, pengine kuna wanaume wengine shagana na mwanamke, nitakuoa, nitakufanya hivi, muda umeovertake tu. Na pengine shamaribu kangu nataka kumuoa. Ule atakumoa shamaribu. Na wengine ule mwanamke ufanya ujanja fulani, kuna kitu fulani akatoka kama ni kibofu nini, akataka kama mfano damu, kisha baadaye wewe ukienda kana umefunga goli, kumbe umefunga out, ukutia ndani ya goli. Pengine umemtoa tamata sosi tu kama wale maakta wa Kihindi wale. Tena utapiga risasi toka damu tamata sosi tu ile ya kula chips tu ile mfanya damu hao. Kwa hiyo haya ni masala ya ndani, tumebidi tuyaseme, damu tuko katika nikaha lazima tuyaseme. Umemuoa mwanamke, baada ya kumuoa mathalan mwanamume amefanya mwakala huku, ameolewa, maana kuna taukili ya mwanamume, kuna taukili ya mwanamke. Mwanamke ana taukili kumpa wali wake kutoa idhini. Mathalan wewe una binti yako, waweza kuchukua idhini kwake, kisha ukachukua na idhini yake kuozesha. Binti yako ikitaka kuolewa, mwanzo ukamtakia idhini. Fulani ataka kukuoa, umekubali? Eh, nimekubali. Kisha sasa ataka kuolewa, fulani atakuozesha, nipe idhini mimi babako nikuozeshe. Eh, amenipa idhini. Kwa ukienda kwa mwalimu, bwana mimi ndo babake, Na mimi nishachukua idhini kwa binti yangu, muozeshe mtu fulani. Ule baba atamwozesha. Na ule mume uko safari, atampigia simu mtu, uniolee mtu fulani, basi ule mtu atamuolea mwakala, atakuolea akija hapa, lakini sharti yule mwenye kukuolea mpaka awe afaa kumuoa yule mwanamke. Wala sio wengine tuuza basi amwingilie vile muoa. Wewe ni kusema tu, wewe ni kupika kwenye kupakua mwingine, wewe pika tu mwakalati ambatuka, vaa joho, shika upanga, piga kiemba, fanya maskoti magoli gani, lakini si wako ule wa mwakilati. Basi sema simoja kampe mkono, katoa mkono, usio mkono pia ufai kutoa. Wewe hapa msikitini tu, ye mwenyewe atakapokuja kama ni mwaka ni miaka miwili kama ni mke. Hasa yule mume akafa kabla hajamuingilia, ishafungwa ndoa. Kwa yule mwanamke ataketi eda. Akiketi eda na mahari itakuwa ni kamili. Mahari ni kamili. Itabidi apae mahari kamili. Ikiwa umeoa mwanamke ni mwanamwali, ukienda ni mke mkuu, basi ile mahari itakuwa ni nusu. Itatoa mahari mithli, itatoa mahari ya mke mkuu bwana. Mimi huyu nilikuwa ninajua ni mwanamwali ndio nikatoa 100,000, lakini najua mke mkuu hafiki 100,000. Kwa hiyo sasa utapunguziwa, lazima upunguziwe hapa. Ikiwa mwenyewe tena haya ndio watalaktumuna min qabla tamassuna qad faradtum lahunna faridha fanisfu ma faradtum. Na mkiwapa wanawake kabla hamjawagusa na mmeapa mahari, basi mtatoa nusu, ila yafuna, ila mwanamke mwenyewe tena akwambia basi hiyo nusu usinipe kamwe, madamu shenata na nusu yako sitaki. Au yafu alladhi biyadihi uqdatun nikah, ama same yule kwamba mwanamume asema si mimi madamu shampa 100,000 riziki yake, usione haja kwenda kudai watu, pengine maskini hizi pesa shafanya harusi, nipeni nusu bwana, mtoto wenu ni hivi, ama mkashifa. Man afsha sirra akhihi afsha Allahu sirrahu yawm al-qiyama. Ukifedhea siri ya mtu na wewe siri yako siku ya kiyama itafedheka. Wa man satara musliman satara Allahu yawm al-qiyama. Lakini kitu kimoja hakuna kustiri, lazima tuambie ni wazi. Umemuoa mwanamke ana mimba, hakuna kusitiri. Useme na msitiri, kumsitiri utapata madhambi. Lazima useme bwana, binti yenu umemuoa lakini ana mimba. Hilo mlijue tu, baba ujue, mama ulijue, na wewe kinosha basi. Kisha muoe, keti naye ili ajulikane mtoto si wako. Ule mtoto ajulikane si wako. Sio mtoto ana mimba, hata kama mimba ni yako si wako. Wewe ndio umemtia mimba ule mwana si wako. Mimba mtu mwingine si wako. Bali wengine nasema hakubali ikiwa na mimba nyingine mpaka mazae ndio muoe. Imamu wetu anasema kama mimba ni yako utamuoa. Tena na ule mtoto ujue si wako. Usimnasibishe kwako kwa mtu fulani, bi fulani, mtoto ni wa, hata kama wewe ndio ulimtia mimba, hata make kawaida wale wana haramu fanana sana na mababa zao. Mwenyezi Mungu atakafedheke tu. Utamwona copyright yeye na babake, ukitoa picha utasema labda amemtoa kwa puani labda kumbe amemzaa. Lakini sasa atakafanana vipi ule si wako mwana. Lazima aitwe vingine na jina lao liko wale wanadamu, mtu Abdallah, mtu Muhammad bin Abdallah ama Said bin Abdurrahman, kutoa Abdu tu katika baba basi. Babu yake pia mtu Abdu tena Abdallah bin Abdurrahman bin Abdul Manan bin Abdul Hanan bin Abdul Sin. Ukitaka nasaba zake ni hizi. Basi Allah Mwenyezi Mungu ajalie min alladhina yastami'una qawla fattabi'una sana. Wallahu rasuluhu alam. Kesho inshallah.